Sasa katika ile consortium ambaye ililete biashara ya 104 billion, kampuni inaitwa Convergence Network Solutions iko na 17.89%. Hiyo kampuni ni ya Waziri Aden Duale, ndio mwizi mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo Duale, uliniuliza details. SHA imeibiwa 50 billion. Hiyo Kasongo ufuati, unaanza kuingia juu ya gari kusema ati kuna kiongozi ati ng'ombe yake ilikufa kwa sababu ya kupe. Ni utoto si utoto? Ni ujinga si ujinga? Sasa wewe kuliko ulete maneno ya maana, SHA imeibiwa 50 billion, wewe unafuata ati ng'ombe imeuliwa na kupe. Hii mtu kichwa yake ni mzuri. Sasa hii Citizen, Kasongo owns 80%. Wameiba 6.3 billion, imetolewa cash from Equity Bank na mtu ya Kasongo. Mtu ya Kasongo anaitwa Linus Kipngetich ambaye ako na minority shares, kampuni yake ya insurance inaitwa Amaco na anafanya kazi pale ikulu ya rais. Huyo ndio ametoa pesa taslimu cash, ndio anapatia kina Kawaya na Nimrod Mbai kuja kuhonga Wakamba. Wewe Kasongo, tukisema wewe ni king'ei, 6.3 billion ya e-Citizen kupitia hii mtu yako mumeiba pesa ya raia, alafu na shida ukitupigia kelele. Ameenda pale Thika, ameuliza wananchi wa Thika, ati kati ya mimi na hii watu ya mpinzani ni nani mwizi? Akaambiwa ni wewe. Mimi nauliza hapa, kati ya sisi hapa na Kasongo nani mwizi? Kati ya sisi na Kasongo nani mwizi? Mambo ya bolea, Kasongo alitangaza 2 months ago ya kwamba iko 2 million bags katika stores ya NCPB. Watu watanunua 2500 ndio wapande. Mvua ndio hii imefika. Not a single bag of fertilizer anywhere in the country. Mpaka kwao nyumbani Uasin Gishu, huko Kericho, Wakale wanalia, wanasema ni one term. Hawana fertilizer, hawana bolea ya kupanda. Sasa anajaribu kupindua Kiswahili ati bolea imekosekana kwa sababu ya mambo ya Iran. Wewe Kasongo ulisema 2 months ago, long before Iran, uko na fertilizer 2 million bags katika stores. Watu wameenda, there is nothing. Ni muongo si muongo? Ni muongo, ni muongo? Tumekubaliana watu ya Mbooni, tumekubaliana. Sasa hapa mmepanga vizuri Mbooni, mtapatia kiongozi mbunge wa chama gani? Wa chama gani? Wa chama gani? Ama mnipatie mtu ya DCP? Ama ningoje kidogo? Nafikiri mimi, unajua mimi ni muungwana, si Kalonzo ni mzee kidogo kuliko mimi. Apate kwanza alafu ningoje. Mnataka ningoje? Msaidie kiongozi kwanza. Kwa sababu wacha nikuambie, a leader is as strong as the people around him. Huyu Kalonzo mkikosa kumpatia askari ya kutosha, watu wazuri, watu loyal to him and the community, atafaulu kweli? Sasa mkipea wakora kama Mutuse, ameanguka hajaanguka? Na hii Kavaloko, na hii Kavaloko, ati anataka kurudi hapa mpatie sijui nini, ati atoke Machakos akuje Makueni, arudi Machakos. Asante sana, mimi nimefurahi sana. Tumealikwa hapa siku 5 na hatuna haraka, tuko hapa leo, kesho, Wednesday, Thursday, Friday.
Hatuna haraka. Ako kwa makuso.
Sasa wewe Kasongo ulikuwa unanilima ati sina familia na hii kazi ni yangu.
Thank you.
Utadu, utadu, utadu.
Ai,
Hi cousins, hi kuzo.
ai. Ai.
Asante sana.
Sasa